Asalamu alaikum. Nina furaha kuwaona tena ndugu zangu wa Dodoma. Mara nyingi nikiwa nakuja hapa mmekuwa mnajitokeza wengi, na niwapongeze kwenye hili. Dodoma ni moja ya sehemu ambapo mara nyingi tunapokuja kwenye mchezo waandishi wa habari wamekuwa wanajitokeza kwa wingi. Ukilinganisha na maeneo mengine ambayo tunaendaga kunakuwa kuna changamoto ya waandishi wa habari kujitokeza, lakini Dodoma imekuwa ni sehemu ya waandishi wa habari kujitokeza. Ukihesabu mic hapa unaona kwa namna gani watu wa Dodoma mnapenda mchezo wa mpira wa miguu, lakini pia mnapenda maendeleo ya mpira wa miguu especially ligi ya Tanzania Bara kwa maana NBC Premier League. Yote kwa yote tumefika salama katika jiji hili la Dodoma, makao makuu ya nchi. Tumesafiri takriban kilomita zisizopungua 400 mpaka 500, lakini uzuri zaidi this time imekuwa tofauti. Mara nyingi tulikuwa tunakuja hapa na basi na Dodoma Jiji walikuwa wanatuwaiwai huko nje ya mji, lakini this time tumekuja na treni ya mama SGR na tumefika. Sidhani kama Dodoma kuna mambo yoyote ambayo wameyafanya huko kwenye treni ya mama. Kwa yote kwa yote tumefika salama na tunamshukuru Mungu tumefika na tuko tayari kwa ajili ya mchezo. Wachezaji wako kwenye hali nzuri. Ukiangalia hata body language za wachezaji wote, hakuna mchezaji ambaye anaonekana ana uchovu. Kwa hiyo tunasubiria kesho majira ya saa 1 tuje kuwaonyesha watu wa Dodoma kitu gani ambacho tumewabebea kwenye begi, lakini tunawaahidi kitu ambacho tumekibeba ni kitu kizuri na watakuja kuenjoy chakula kizuri ambacho kimeandaliwa na Mwalimu Kali Ongala.
Umezungumzia swala la wanawasubiringi. Maana yake unamaanisha kuna vitu ambavyo pengine vinafanyikaga barabarani na kwenye treni sasa hawajaweza kuvifanya kwa sababu hawana uwezo wa kuaccess reli. Unaamini kwenye uchawi kwenye mpira
Kwenye mpira hamna uchawi, kuna miundombinu ya kushinda mechi.
ambayo miongoni mwake ni
Miundombinu ya kushinda mechi ni kuiandaa vizuri timu yako kuelekea kwenye mchezo, lakini pia commitment ya wachezaji ndani ya uwanja. Hiyo ndio miundombinu ya kushinda mechi. Kwa hiyo mara zote Dodoma wanatufunga kwa sababu wanakuwa wanatuwahi kwenye hizo aspect, lakini this time tumejiandaa vizuri kuelekea katika huu mchezo na kuhakikisha tunapata matokeo dhidi ya Dodoma Jiji.
Unamaanisha hutaki zile kauli za wametukamia zinasikika sana mjini.
Sisi football, unajua Dodoma Jiji na KMC ni timu mbili ambazo zinafanana kwenye mambo mengi sana. Kuanzia kwenye umiliki wa club, sisi ni timu ambayo inamilikiwa na halmashauri, lakini same to Dodoma ni timu ambayo inamilikiwa na halmashauri. Lakini pia ukiangalia uwekezaji ambao tumeufanya, kitu pekee ambacho sisi tunawazidi Dodoma ni kimoja. Wao mpaka sasa hivi wanatumia uwanja unategemeana na ilani ya moja ya chama cha nchi, lakini sisi tuna uwanja wetu binafsi. Kwa hiyo unaona utofauti wetu ndio unaanza kuja hapa. Kwa hiyo Dodoma wajue kwamba wanakuja kukutana na timu ambayo kwenye swala la investment kuanzia kwenye uwanja, wachezaji tumejipanga vizuri, na kitu ambacho kinatuuma zaidi ni sisi kuwa mateja dhidi ya Dodoma. Dodoma wamekuwa wanatufunga sana. Ukirejea kwenye misimu miwili nyuma, mwaka jana sisi tulikuwa tuna ndoto ya kwenda kushiriki mashindano ya Confederation, lakini kwa bahati mbaya Dodoma Jiji walienda kuvunja ndoto yetu kwa sababu walichukua alama 6 kwetu. Walitufunga tukiwa Dar es Salaam 2-1, wakaja wakatufunga hapa 1-0, ni alama 6. Na ukiangalia tofauti ya sisi na Coast, alama ambazo zilimfanya Coast aende mashindano ya kimataifa ilikuwa ni alama 6. Kwa maana yake Coast na Dodoma alikuwa ni moja ya watu ambao walipelekea sisi tusipande ndege za kutoka nje ya nchi.
Okay. Timu za serikali, I mean zinazo zenye vinasaba vya serikali zimekuwa zikiaminika pia kuna wakati ambavyo miundombinu ya nchi pia viongozi wamekuwa wakisaidia. Kwenu KMC na Dodoma Jiji inaweza ikawa imewasaidia nyinyi kwa sababu ni timu ya mwenzake.
Mimi sijawahi kuamini kwenye hiko. Mimi ninachojua hizi halmashauri mara nyingi si tu mechi ya Dodoma, mechi zote sisi tunakuwa tunapata bonus ya kushinda mechi na bonus ambayo inaandaliwa na uongozi wa timu. Kwa hiyo sisi tunakuja hapa kufight kwa ajili ya alama 3, lakini pia yote kwa yote tuna fight kwa ajili ya kupata bonus. Tumekosa bonus kwenye mechi iliyopita dhidi ya Simba, tunatafuta bonus kwenye mechi hii. Kwa hiyo tunakuja tunapambana dhidi ya Dodoma kuhakikisha tunapata matokeo na kupata bonus kwa ajili ya kufanya mambo mengine yaende. Lakini yote kwa yote tunawaheshimu Dodoma. Dodoma ni moja ya timu nzuri, ni moja ya timu ambayo wanapokuwa katika uwanja wao wa nyumbani ni kama vile ile Chelsea ya mwaka 2004 ambayo ilicheza takriban michezo yote 36 bila kupoteza katika dimba la nyumbani la Stamford Bridge. Ndio mara nyingi Dodoma wakicheza hapa. Tena wanakuwa bora zaidi wanapocheza na KMC. Sijui nini kinatokea, ila mara nyingi wakiwa na sisi wanakuwa kama vile Real Madrid, yani vitu vyote vinabadilika. Kwa hivyo hivyo tumeviangalia msimu huu, tunataka tufute uteja dhidi ya Dodoma na tunaamini tunakwenda katika huo mchezo na kwenda kufuta uteja ambao wakazi wa Dodoma wamezoea kutuzomea baada ya mchezo kwa sababu wanajua watatufunga. This time kila kitu kinabadilika na Baada ya mechi nadhani watatupigia makofi.
Uwepo wa wachezaji kama Rashid Chambo ambaye aliwahi kuwepo kwenye kikosi cha Dodoma Jiji unawapa confidence kiasi gani kuelekea kwenye mchezo wa kesho?
Chambo ni mmoja wa wachezaji ambao wamepita Dodoma Jiji, kwa hiyo kuna namna anatuongezea ile ABC kujua namna ambavyo Dodoma wanacheza, lakini kuna kundi kubwa la wachezaji ambao ni marafiki zake. Kwa hiyo wakikaa kwenye dressing room kuna kitu anaweza kuambia wenzake na wakamuelewa. Na Chambo ni mmoja wa wachezaji ambao wamesafiri na timu kuja hapa Dodoma. Naamini kesho watu wanaweza wakamuona kwenye kikosi.
Timu yenu kwenye eneo la ushambuliaji imekuwa ni dhaifu, haifungi magoli kutokana na wachezaji ambao katika eneo. Kally Ongala alikuwa ni mshambuliaji. Kuna namna gani ambayo Kally Ongala kaweza kuibadilisha safu yenu ya ushambuliaji pamoja na mtu ambao mmekuwa nao?
Nadhani baada ya kufika siku ya kwanza mazoezi, kitu cha ambacho mwenyewe kilini surprise, aliandaa program rasmi kwa ajili ya washambuliaji. Kwa hiyo naye ameona hilo tatizo kwamba tumekuwa tunakosa magoli mengi kutoka kwa washambuliaji. Kwa hiyo ni moja ya kitu ambacho ameanza nacho. Nadhani sasa kile ambacho amekifanya kwenye uwanja wa mazoezi tunaweza kukiona kwa mara ya kwanza katika uwanja wa Jamhuri siku ya kesho.
Chukuchuku, huenda wewe ni shuhuda pekee ambayo unamshuhudia KMC mazoezini, pia unamshuhudia mwalimu mpya ambaye Kalimangonga Ongala ameweza kuongezwa kwenye msimu huu kuungana nanyi. Unavyomwona, je, kutakuwa na mabadiliko ya wachezaji wengi ndani ya kikosi tofauti na kile ambacho mwalimu Mollel alikuwa anakianza?
Mimi
Kwa jinsi ulivyomwona mazoezini kwa sababu sasa KMC.
nadhani utaratibu wa, yani nitakuwa ni mnafiki nikisema within hizi siku 7 8 ambazo mwalimu alikuwa anaisimamia timu anaweza akabadilisha kila kitu. Mara nyingi mwalimu anaichukua timu waga anakwenda na philosophy na approach ambazo mwalimu aliyopita alikuwa anazitumia ili asifanye timu ikawa inakutana na vitu vipya zaidi. Kwa hiyo so far bado hatuwezi kusema kwamba mwalimu amesha implement kila kitu. Tunasubiria siku zinavyozidi kwenda mtaanza kuona mabadiliko, lakini so far mtaiona KMC ile ambayo inacheza mpira wa possession kwa maana ya kufanya build up kuanzia nyuma ya mstari wa kwanza, lakini pia kusogea hadi kwenye final third, na kitu kikubwa zaidi ni mechi zetu kuwa za kuvutia zaidi. Kwa hiyo kesho mkija mtaenjoy. Kama mnaweza kuja na mimi napenda kutembea na maziwa. Kwa hiyo mtaweza kuja na maziwa au juisi, itakuwa vizuri sana. Mtakuwa mnaangalia mpira huku mna enjoy mpira ambao utakuwa unacheza. Sana.